Basi wapendwa, nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Neema ya Bwana inatosha na tumeweza kufika siku ingine njema. Nataka kumuinua Bwana, nataka kumshukuru Bwana nikisema Mungu wetu ni mwaminifu na yeye anatupenda. Ndio maana akatupa nafasi ili tupate kumwabudu na tupate kumuinua katika siku ya leo. Mahali popote unapotazama, ninakukaribisha katika jina la Yesu ili tupate kuomba na kusikia mawasia ya Bwana katika siku ya leo. Tuombe na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, ninalitukuza jina lako, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu, uinuliwe na hata uhimidiwe milele. Tunapoenda kusikia mawasia yako juu ya maisha yetu siku ya leo, naomba kwamba neema yako ipate kutosha. Mtazamaji wangu mahali popote alipo, Bwana ninamuombea kwamba Bwana utamsaidia, utamuinua, utambariki, utampa amani na zaidi utazidi kumfanikisha katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Asante wapendwa, ni muda tujapata nafasi ili tupate kwenda mbele za Bwana siku kama ya leo, lakini Bwana wetu ni mwaminifu, amezidi kutuhifadhi, amezidi kutupa nguvu, amezidi kutupa neema ili kila wakati tupate kumshukuru, tupate kumuinua. Ninafurahi maana moyo wangu uko na amani. Bwana amenilinda, amenihifadhi, na najua kwamba hata wewe mahali popote ulipo, Bwana amekulinda, amekuhifadhi na amekupa amani na amezidi kukuinua. Kwa wale mara ya kwanza kutazama hewani kwa ajili ya mafundisho, naitwa Mchungaji Jeremiah Nyabende, na nashukuru Mungu maana amenipa nafasi ili nipate kuhudumu katika nyumba yake, nipate kumtumikia katika kila wakati. Nami naamini kwamba hata wewe mahali ulipo, Bwana amekupa nafasi, amekupa wakati mzuri, afya na zaidi uhai. Inaweza kuwa kuna changamoto unayopitia, lakini zaidi amekupa uhai. Maana maandiko yanasema kwamba wale wamtegemeao Bwana, ijapo wanaweza kupitia katika changamoto yeyote ile, Bwana atawashindania, atawapa amani na atawapa ushindi na ujasiri mkubwa. Basi siku ya leo ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako wewe mtazamaji wangu ni kwamba waiting upon the Lord, kwamba wale wanaomngojea Bwana. Maandiko yanasema kwamba wale wanaomngojea Bwana, yeye ana renew their strength. Wakati wowote mpendwa, mahali popote ulipo, unapomngojea Bwana, when you are expecting upon the Lord, basi unakuwa that is, uko na ile kitu tunaita service team, you have the passion na unapomngojea Bwana, wakati mwingi ndani yako unaishi kwamba hakika there is something that you need. Kwa hivyo hata kama muda unasonga, huo muda hauoni, kwa sababu there is something that you are expecting. Unaona mara nyingi hata wadada wetu wakati wako wajawazito na wanatarajia kupata mtoto, kabla mtoto aje, basi huyu dada kuna mambo ichapo wakati mwingine wanapitia machungu. Kale katoto kalio ndani ya tumbo masaa ingine kanapiga mateke, kananyorosha mwili. Unaona mama wakati mwingine anasikia uchungu, lakini kwa sababu she is expecting, kila wakati anashika tumbo lake na anafurahi. Ndio uchungu upo, lakini anafurahi. Kwa sababu gani? Anajua hivi karibuni kuna malaika, kuna kijana, kuna msichana, kuna mtoto, na yeye ataitwa mama. Basi anakuwa na furaha because she is expecting, she is waiting until the time a new baby is born. Basi hata kama kutakuwa na mambo hapa na pale, changamoto hapa na pale, bado angali anafurahi. Na hata wakati mtoto atakapokuja, basi utaona watu wengi, kutakuwa na sherehe, watu wanampelekea zawadi, watu wanampelekea mambo hapa na pale, na yeye anasahau yote yale yaliyo alikuwa anayapitia katika miezi 9, na basi anakuwa anaona amevikwa taji, na hata watu wengi wanaenda wakiwa wanafurahi, na hata yeye anafurahi maana ameona. Hivyo hivyo katika ufalme wa mbingu, wapendwa, tunapomngojea Bwana, maandiko yanasema those who wait upon the Lord, their strength are being renewed. Basi fungua nami katika kitabu cha Isaya 40. Nataka tuweze kuona jinsi neno la Bwana linasema ili tupate kuangalia kwa undani, na Bwana ataenda kutusaidia na wewe anaenda kukusaidia zaidi, ataenda kukutia nguvu. Na ninajua leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. It will be a new beginning in your life. When you will understand about this word, and then you put it in application, you will have a new beginning in your life. And I'm sure you are going to succeed because the Lord is going to renew your strength. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 40 kuanzia mstari wa 28, neno la Bwana linasema hivi: Je, wewe hujafahamu? Je, wewe hujasikia? Bwana ni Mungu wa milele, muumba wa miisho ya dunia. Hatachoka wala kulegea, wala hakuna hata mmoja awezaye kuupiga ufahamu wake. Maandiko yanasema katika mstari wa 28 kwamba Mungu ndiye muumba wa ulimwengu. Katika mstari huo huo neno linaendelea kusema yeye achoki, yeye halegei. Sisi wanadamu wakati mwingine unalegea. Huu kama ni mbio, tunaona wale vijana wetu wako kule ng'ambo Tokyo, Japani huko wanakimbia. Tuliona wale walikimbia mita 10,000, wale wanakimbia hizo hits na nini, wengine wanaondolewa, wengine wanafaulu, wanaingia. Mara wengine wanasemekana wamepatikana wakiwa wametumia zile dawa hazihitajiki katika miili yao ili iweze kusisimua mwili, basi wanaondolewa katika mbio na mambo mengine kama hayo. Wengine wanachoka hata wakati wanapoongea, unasikia mwingine hajafanya vizuri kama vile alivyohitajika kufanya, unasikia anasema nilitarajia nifanye vizuri, nilitarajia nifanye vizuri. Mungu wetu hakuna mahali anasema nilitarajia. Yeye halegei, yeye hachoki. Mwili wa mwanadamu hulegea, lakini yeye halegei na yeye hachoki. Katika mstari wa 29 nasema huwapa nguvu waliolegea na huongeza nguvu za wadhaifu. Wakati mwingine unaweza kuwa umelegea, labda mwili umekuwa mgonjwa kwa muda. Najua hata sasa napohubiri hivi kuna wale walio kule hospitalini, kuna wengine walio wagonjwa katika nyumba zao kule nyumbani. Maandiko yanasema kwamba huwapa nguvu waliolegea. Dada, ndugu, wewe ulio hospitalini katika kitanda chako cha ugonjwa, uliye kule nyumbani kwa sababu labda umekosa fedha ya kukupeleka kule hospitali, Bwana anasema asubuhi ya leo yeye atakupa nguvu, maana mwili wako umelegea kwa sababu ya kudhoofika kwa mwili kwa ajili ya ugonjwa ambao uko nao kwa wakati huu, lakini Bwana anakunenea unaponisikiza na kutazama kutoka mahali ulipo. Bwana anasema yeye atakupa nguvu wewe mwili uliolegea. Na zaidi anasema kwamba huongeza nguvu ya wadhaifu. Unaweza kuwa mwili umekuwa dhaifu kwa sababu mbalimbali. Wengine mwili unakuwa dhaifu kwa sababu labda kitu ulikuwa unatarajia kupata haujapata. Unasikia kabisa umekuwa mnyonge kabisa. Wengine wanakuwa wadhaifu kwa sababu ya kukosa chakula kwa sababu ya muda mwingi. Najua tumepitia changamoto kuanzia mwaka wa 2020 wakati ugonjwa wa corona ulipoingia Kenya, na wakati ulipoanza mwaka wa 2019, watu wamepitia changamoto nyingi. Wengine wameregea kazi, watu wamepoteza kazi zao, na hakika wamekuwa wadhaifu, kwa sababu kama ni mahali ulikuwa unapata kipato chako cha siku, hakikisha kwamba watoto wako wanaenda shule, wewe mwenyewe unapata chakula na kunywa, kufaa mahali ya kuishi, basi ukakosa, umekuwa mdhaifu kwa sababu ya yale zile changamoto ambazo unapitia kwa wakati huu. Naona hata wakati mwingine wale ambao wamepitia shida ya ugonjwa, wengine wakaingia katika hospitali wakawekewa oksijeni na mambo mengine, hakika unaona wamedhoofika kabisa, wamekuwa wadhaifu, mwili wao umeregea. Lakini Bwana akawapa uponyaji, akawaondoa. Wengine wamepata nguvu zaidi. Hata unapompata akikueleza ni yeye yule alikuwa katika Kenyatta National Hospital, yeye ndiye alikuwa kule Nairobi West, yule kule pande ya Nyeri, kule Kisii, kule Mombasa na sehemu zingine nyingi katika nchi yetu ya Kenya, mahospitali mbalimbali. Lakini Bwana amemtia nguvu, akampa uwezo, na sasa mwili wake umerejea vizuri na amekuwa akiwa na uwezo mkubwa. Mstari wa 30 unasema hata vijana huchoka na kulegea, nao vijana wanaume kuchikua na kuanguka. Wapendwa, maandiko yanataka kutueleza jambo moja hapa, na hasa inanena kwa ajili ya vijana. Wakati mwingi vijana wanajiona wakiwa na nguvu nyingi sana, na mara nyingi hawataki hata kusikia neno la Bwana, na wao wanataka kwenda mbio kuliko vile inavyohitajika. Wanaenda mbio, wengine ndio wanakula nasa wakiwa katika tauni zetu mbalimbali. Wengine wameingia wanasema wao ni digital. Ni sawa, tunaondoka katika analog tunaingia digital. Sisi wote watu wameingia digitali, lakini digital ya vijana sasa ni ile ambaye wameasi kabisa. Wengine hata maadili, zile norms, values za familia, njia zile za heshima hakuna. Wengine wanaongea kiholela holela, wanafanya maneno kiholela holela bila hata kujali kesho yao itafika aje. Na ndio maana maandiko yanasema hapa hawa vijana watachikua na wataanguka. Wengine unasikia wanasema tuvunje mifupa wakati tungali na meno. Utavunja mifupa na meno zingine zitavunjika wakati utakuwa sasa unapata minofu. Sasa unatakikana kukula vizuri. Umepata ng'ombe sasa, umepata nyama ya mbuzi, mayai na vitu zingine, utakuwa kibogoyo kwa sababu sasa wewe ulienda mbio, ukachikua, ukaanguka, ukang'oka meno. Sasa wakati unahitajika kula matunda, kula miwa kule nyumbani, mandizi na vitu zingine vizuri vizuri ambavyo sasa ni wakati wako unahitaji ule, lakini sasa meno hauna, maana ulianguka kwa chikua na ukaweza kuvunjika meno. Maandiko inamalizia kule chini katika mstari wa 31, bali wale wamtumainio Bwana atawafanya upya nguvu zao, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Praise be to God. Mpendwa mtazamaji wangu, maandiko inatufunza mambo mazuri, lakini utakuja kuona wakati mwingine watu wanaenda mbio kuliko vile inavyohitajika. Tumeona hata wakati mwingine watu walio na umri kama wazee, wengine wale wameajiriwa kazi. Nakumbuka wakati mwingine nikiwa mahali fulani, nilikuwa nasikia mtu akipata madaraka, akiongezewa madaraka anaongeza bibi, akiongezewa madaraka anaongeza bibi, akiongezewa madaraka. Yani anaona kama hao madaraka inatakikana iwe na bibi. Mtu akipata promotion katika idara mbalimbali anaongeza bibi. Akipata pesa ako na mipango hapa na pale. Sasa hiyo mbio, kwa sababu umepata fedha fulani, ndugu yangu, itakuangusha. Maana maandiko yamesema kama hao, kwa sababu hizo fedha umepata Sasa unaona zimekufanya kijana, unatakikana kutembea mbali, unatakikana kwenda mbio, unatakikana kufanya mambo hapa na pale. Tanguka na utachakua, utang'oka meno, uso utaharibika, mwili utaharibika, na hata yale uliokuwa unakimbilia basi utachoka. Lakini maandiko yanasema wale wamungojao Bwana, iwe wewe ni kijana, utakapomungojea Bwana hautachoka. Wakati wako wa kuvuna utakapofika, Bwana atakutia nguvu, utapaa. Kama ni wakati wako wa kuolewa, utafika, utafurahi, maana utapata mke, utapata mume wako anayekufaa, mtaishi naye kwa miaka ile yote Bwana atawapea katika ulimwengu huu, na baadaye pia katika ulimwengu wa baadaye, wakati utakaposhinda, basi utafikwa taji ya uzima wa milele. Lakini wale wanaokataa kumngojea Bwana, kama wakati huu tumeona watu wamepotoka, wameondoka katika njia za kumngojea Bwana, kwa sababu wengine kazi ilipokwisha kwa sababu ya corona, wale waliokuwa wakifanya kazi katika viwanda waliwacha, walisimamishwa kazi. Alafu badala ya kutafuta Bwana na uso wa Bwana katika njia tofauti tofauti, na Bwana azidi kuwahifadhi na kuwainua, wengine wakaanza kutafuta njia badala ambaye ni mbaya ya kutafuta njia ya kuishi. Wengine wakaingia katika kazi, biashara za ngono, wengine wakaingia biashara za wizi, wengine wakaingia mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wengine wao wameuawa, wengine wakapatikana maana walijiingiza katika ujambazi, wakapatikana mkono mbaya wa sheria, wengine wamefungwa. Tumeona hata vijana sasa, wengine walikuwa shule, lakini kwa sababu walikataa kumngojea Bwana, sasa wengine ni wazee, wengine ni wamama, wameanza kulea kabla ya miaka yao kufika, kabla ya wakati wao kufika. Wengine wamewacha shule. Kwa hivyo Bwana anakuzungumzia asubuhi ya leo, na wakati tunapoanza mwezi wa 8, let us begin with the right food. Let us begin with the right food by depending solely upon the Lord, waiting upon the Lord. Wacha mbio. Ulimwengu huu unaweza kuwa mfupi sana kwako. Wakati mwingine watu wanafikiria ulimwengu ni kubwa. Ulimwengu huu ni kidogo sana. Utakuwa kubwa wakati unapomngojea Bwana, ili Bwana akutembeze katika ulimwenguni kote upate kuyafuna. Maandiko yanasema kwamba those who trust upon the Lord will eat the good of the land. Wale wanaompenda Mungu, wanayemtegemea Bwana, wanayefuata njia za Bwana watakula mema ya nchi. Wakati mwingine unapopata changamoto kidogo, unaanza kujiuliza, watu wanasema watakula mema ya nchi namna gani? Mimi sina pesa, mimi niliandikwa, nilimaliza shule, niko na madigrii zangu, I'm a doctor of philosophy, mimi ni profesa na sina kazi. Sasa mema hii inaitwa mema ya nchi ni gani? Mpendwa, maandiko inasema those who depend upon the Lord will eat the good of the land. Wewe mtegemee Mungu. Unajua wakati mwingi watu wanaanza kuuliza Mungu maswali. Watu wanakaa kama wanamlaumu Mungu. Mnakumbuka Adamu na Hawa wakati walipotenda dhambi, badala kufeel sorry kwamba wametenda dhambi, waombe Mungu msamaha, walikaa wameanza kuwekea Mungu lawama. Hivyo hivyo wanadamu wengi ambao hawajamjua Mungu. Juzi.
Nilikuwa naandika kule katika mtandao kwamba ninaamini Wakristo wote, ninaamini hivyo, Wakristo wote wanajua kwamba we have a living God, kuna Mungu anaishi. Lakini maajabu na ya kuvunja moyo ni kwamba sio Wakristo wote waliopokea wokovu wa kweli. Nataka nirudie sehemu hiyo. Ninaamini Wakristo wote wanatambua na wanajua na wana imani kwamba tunaye Mungu anaishi, aliyeumba ulimwengu na mbingu na vyote vilivyomo. Lakini maajabu ya kuvunja moyo ni kwamba sio Wakristo wote waliopokea wokovu wa kweli ambaye wako katika safari ya kuelekea mbinguni. Wengi wao watachoka njiani. Wengi wao wamo katika makanisa wanamuita Bwana Bwana kama vile maandiko inasema, lakini hakika hawaendi mbinguni. Kwa sababu gani? Yale wanayoyatenda katika siri ni maovu mengi machafu. Mungu anapoketi katika kiti cha enzi anayaona. Na ndio naona watu wengi wako na shida nyingi, wanamuomba Mungu na Mungu haelewi. You will never serve two masters at the same time. You serve the devil, you want the devil to reward you. At the same time, you want to serve God and you want God to reward you. It can never happen. It is either you are serving God and depending upon the Lord, or you are serving the devil. And that's why most of the people, and more so those who call themselves Christians, they have a lot of challenges. Their prayers are never answered simply because wamekanyaga kuwili. Mara mchana anafanya hii, ako kanisani ameokoka, usiku akiwa ama wakati ako peke yake katika private life anasema wacha nivunje mifupa wakati ningali na meno. My brother, my sister, if you are the same person who call him or herself a Christian, yes, you call yourself a Christian, but you are not a true Christian. Ndio maana maombi hayajibiwi, shida, mikosi, ajali, premature deaths, and people, they don't ever understand when God has released blessings upon them because they are never spiritually sensitive. You know, when you don't depend solely upon the Lord, you are not spiritually sensitive. Anything that the Lord releases upon you, you don't know. Unafikiria ni bidii yako, unafikiria ni kazi, ni pesa zako, unafikiria ni uwezo wako, simply because you are never spiritually connected. Ni kama simu ambayo uko naye, lakini sasa network hakuna, you will never communicate. Mungu atusaidie. Those who wait upon the Lord, their strength are being renewed. Nguvu zako zinaongezwa. Hata wakati ungali katika kitanda cha ugonjwa, my brother, my sister, God will come for you and will rescue you and return your health, because good health is your portion for those who trust upon the Lord. Promotions are upon those who trust upon the Lord. Kazi hata hizi nzuri, kuendesha magari mazuri, kuishi katika nyumba nzuri, kukula vizuri, kuwa na afya nzuri is upon those who trust upon the Lord. But remember, maandiko bado inasema hata wale ambao wanamtegemea Mungu, wanaye penda Mungu, Kuna changamoto wakati mwingine utapitia, but the Lord will see you through. Mungu atakuonekania. Kuna wakati mwingine utakutana na changamoto, lakini hakuna siku zitakuweza. Kaugonjwa kanaweza kuja, lakini kanapita kama hewa. Wakati mwingine utaona kama hata hiyo promotion ni kama imechelewa kidogo, but God will be preparing you to lift you up. Wakati mwingine unaona ni kana kwamba umeishiwa ishiwa, pesa imepungua pungua, but God will bless you at the right time. So let us trust upon the Lord, brethren. Kuna watu wengi wanataka wabarikiwe katika vitu mbalimbali. God will bless you. And I want to give you hope this morning that whatever you are trusting upon the Lord to bless you, this month God is going to bless you, provided you trust upon him. Usiyumbayumbe hata kidogo. Angalia, angalia Mungu. Weka macho yako kwa Bwana. Weka macho yako katika msalaba wa Bwana. Weka macho yako katika damu ya Kristo Yesu, ambaye ililete utakaso katika maisha yetu, ambaye ililete ulinzi katika maisha yetu. Weka kwa Bwana. Inakwambia before the end of this month you will be rejoicing, you will be glad before the Lord, because surely Mungu atakuwa amekutendea. Wachana na mwezi umepita jana. Kunaweza kuwa kuna changamoto ulipitia, lakini jua hata ukipitia changamoto, if you trust upon the Lord, God will see you through hiyo mambo yote. And the word of the Lord says, believe upon the prophets of the Lord and you will succeed. Yale maneno watumishi wa Mungu wananena juu ya maisha yako, yaamini, maana yatakuwa ya haki na utayaona. Maana imani huja kwa kusikia neno la Bwana, na neno la Bwana lina neno na manabii wa Bwana juu ya maisha yako. Just trust and obey them. Utakapowatii na kusikia sauti ya Bwana inanena juu yako, ufuatilie hilo neno, utaona. Nataka tu kukwambia, kuchochea imani yako. Angalia Nebukadneza, angalia Naamani. Naamani alikuwa ni mgonjwa, ugonjwa wa ukoma. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, hakuna kitu kubwa Elisha alisema. Alinena tu, alimwambia jambo, na kidogo tu Naamani akose kupokea uponyaji wake, kidogo tu akose, kwa sababu kidogo adharau neno la mtumishi wa Mungu, kidogo tu adharau neno la mtumishi wa Mungu. Wakati alipoambiwa enda kule katika mto na uingie mara saba, akaona hata anauliza kwa nini ni mtumishi wa Mungu eti hata kuji kuniona tu. Inaweza kuwa mahali huko mimi ni hakika ndio siko pamoja na wewe, but nimetuma ujumbe kwako mpendwa. Wewe unanitazama na unaniona, na hata wale wengi wanaotazama na hata wale watafuatilia katika YouTube channel yangu wataona. Labda mimi sitakujua, sitakuona. Maana Elisha ujumbe ulipokuja kwake hata hakumuona Naamani. Alitumana akasema, enda mwambie huyo jamadari aende katika kule River Jordan aingie mara saba, alafu akitokea atapokea uponyaji. Karibu akatae, akasawishiwa na akakubali, akashika imani, akaenda. Alipoingia mara saba, mwili wake ulipona. Mimi ninakueleza asubuhi ya leo, na natuma ujumbe ambaye Bwana ameweka ndani yangu kwako wewe ambaye unanitazama na hata wewe utakayenitazama baadaye katika Facebook ama katika YouTube channel Pastor Jeremiah Nyabende. Ninajua Mungu aletangi ujumbe kwa watu wake bure. Anapozungumza ako na sababu, na ananiambia trust upon the Lord. Ngojea Mungu. Wewe kama ni kijana unataka kuolewa, ngojea Mungu. Just pray and look upon the Lord.
Hata unapoenda kule kanisani, unapohitaji mchumba, wait upon the Lord. Mungu atakupea yule ambaye ni wako. Wacha kurukaruka, wacha. Yule ambaye umeenda mpaka chuo kikuu na umepata shahada yako, ngojea Mungu. Andika applications na kila kitu, tumana, ombea those applications and trust upon the Lord. Na utaitwa interview, and when you will go there, trust upon the Lord, na hakika utashangaa. I was hearing one of the testimony hapa mahali wanahudumu.